Tunajenga nyumba hii ni nyumba 900, lakini Busia mzima tunajenga nyumba 10,000 kama hizi. Nyinyi mnanielewa? Mnanielewa jameni, watu wa Busia? Kwa hivyo tuendelee, tujenge manyumba. Na unajua hizi manyumba ndio itatusaidia wale wananchi wanakatakata mashamba hapa. Si mnaona wananchi wamekatakata mashamba kila mahali? Badala ya kukatakata hiyo mashamba, sasa watu watakuja kuishi hapa. Ile mashamba tutatumia kuzalisha chakula, ndio tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. Nyinyi mnanielewa? Mnasema tuendelee? Mnasema tuendelee na hii kazi. Jambo la pili, mimi vile vile nimekujia hapa, naenda kuanzisha kwa ile masoko 14. Iko soko nimepita hapa Sio Port, iko soko Muluanda. Saa hii mimi naenda soko kule Malaba, tunajenga soko kubwa na soko zingine 14, kwa sababu tunataka wakulima, tunataka wavuvi wakitoa mapato yao ya uvuvi, wakulima wakitoa mapato yao shambani, kuwe na mahali pazuri sokoni, mahali kuna storage, mahali kuna cold room, mahali kuna usafi, mahali kuna maji, mahali kuna stima, tunaweza kuweka chakula zetu, ndio tuhakikishe ya kwamba chakula yetu tumetafuta ile wavuvi wamelete kutoka kule baharini, pia ipate mahali pazuri, isiharibike, ili tuhakikishe ya kwamba kuna chakula ya kutosha kwa wananchi wa taifa letu la Kenya. Watu wa Busia, tunaelewana jameni? Jambo la pili, mimi nimekujia hii Busia, mbali na soko, mbali na hostels. Saa hizi nimeanzisha hostels hapa Bumbe ya milioni 154, na tuko na hostels zile zingine zote tunajenga Alupe. Mimi nitakuwa Alupe baadaye. Pia kule kwa University ya Alupe tunajenga another 900 units ya watoto wa hapa yenye itatucost 1.4 billion shillings, kwa sababu njia, watu wa Busia, mimi nawaambia njia ya kubadilisha Kenya sio kwa maneno, sio kwa ukabila, sio kwa chuki, ni kwa miradi na mipango ya maendeleo kama haya. This is how we are going to change Kenya. Ama namna gani, my friends? Tunaelewana? Unajua tuko na watu wengine hawana mpango yoyote. Kazi yao ni oh, hawa hawana shares, wale wako na shares, hawa hawafai, ukabila, chuki, migawanyiko, kisirani. Ndio mimi nataka niwaambie hawa jamaa, please give us a break. Ama namna gani? Give us a break. Saa hizi siasa ya chuki na ukabila na migawanyiko haiwezi kusaidia Kenya. Ile kitu itatusaidia Kenya hii ni miradi kama haya. Kama kuna kiongozi ako na mpango bora kuliko hii yangu, awaambie Wakenya, wasiwaambie Wakenya tu ukabila na chuki. Ama namna gani, my friends? Tuko pamoja? Tuko pamoja ndugu zangu? Munasema tubadilishe Kenya kwa mipango na miradi ya maendeleo? Hebu nione wala wanasema tuendelee na mipango ya maendeleo. Sawa. Pia leo nimepiga hapa kwa sababu tunataka kuunganisha stima watu wa hapa Busia. Hii Busia bado iko sehemu nyingi iko giza, stima haijafika huko, si ndio? Na hii Busia ilibaki nyuma sana, na ndio sababu hiyo nimeweka affirmative action. Sasa tumetoa pesa ya serikali 1.3 billion tuunganishe wananchi 15,000 wapya kwa huduma ya stima. Manyumba hii yote tumeketi chini na Otuoma, tumeketi chini na wabunge wote, na tumekubaliana kila kijiji, kila sehemu ambayo haina stima watueleze, ndio tupeleke stima huko. That 15,000 housing units tunataka waunganishwe na stima before June next year. Ndio nirudi hapa niangalie kama bado kuna giza, mimi nipange tena mpaka tuhakikishe kila nyumba Kenya iko na stima. Busia hoye! Busia hoye! Mimi najua hapa Busia pia mumeniuliza mambo ya barabara, si ndio? Si ndio? Ndio mimi nataka niwatangazie hapa. Niliketi chini na hawa viongozi wenu wakanipatia 4 priority roads ya hapa Busia ya kilomita karibu 95. Barabara priority number 1 waliniambia tutengeneze barabara kutoka Matayos kuja Nangina kuja hapa mpaka Sisenye, hii ring road hii, na tayari ni mnanielewa?
Na tayari tumeweka pesa, tumeadvertise, contractor anatafutwa. Januari mimi nakuja hapa kuanzisha hiyo barabara. Pia waliniambia wanataka barabara itakayounganisha 4 constituencies. Barabara kutoka Butula kule kupitia Nambale kwenda Amukura kwenda mpaka Amagoro. Pia hiyo barabara tumeadvertise, tumeweka pesa, mimi narudi Januari kuianzisha. Vile vile nyinyi mnajua nilikuwa hapa Busia na nilikuja kuanzisha ile mradi kubwa Special Economic Zone pale Nasewa. Mnakumbuka hivyo? Na niliwaambia wakati ule, mkaniambia kuna kilomita 13 kutoka Matayos kwenda mpaka Nasewa ambayo mnataka itandikwe lami. Tayari tena tumeadvertise, nimetafuta pesa, inatafutwa contractor, mimi nataka kuja kujenga hiyo barabara ndio vijana wengi zaidi wapate ajira pale Nasewa. Busia, mnanielewa? Busia, mnanielewa? Mnasema tuendelee na hiyo kazi. Vile vile hata kama nyinyi hamujaniuliza, mimi najua hapa Busia watu wanapenda boli sana, si ni kweli? Na nyinyi mumeona mimi najenga stadium kubwa sana kule Nairobi, naitwa Talanta. Lakini hiyo Nairobi haiwezi kukamilika kabla hatujajenga ile ya grassroots. Kwa hivyo tumetoa pesa ya serikali milioni 900 kujenga stadium kubwa hapa Busia town. Busia hoye! Busia hoye! Mnasema tujenge stadium kubwa ya kimataifa. Tuko na vijana wa kutumia hapa Busia, ndio Busia iinuke. Ama mnasemaje ndugu zangu? Namna hiyo. Kwa hivyo tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Nasikizeni niwaambie, hiyo kazi haingefanyika kama hatuna umoja. Ndio mliona Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alikubaliana na mimi, tuliketi chini tukasema tunataka kuunganisha taifa letu la Kenya, jamii zote kutoka kaunti zote, kutoka dini zote, tuwe wamoja, kwa sababu umoja ni nguvu. Ama namna gani, my friends? Kwa hivyo mimi nawauliza, mnasema tuwe na umoja ama tutengane? Tupangane pamoja, tuungane pamoja, ndio tukatengeneza hii serikali ya broad based. Si mnajua wakati wa uchaguzi tulikuwa vikundi, tulikuwa na mirengo. Si huyo Tuama alikuwa mrengo ingine, si huyo Oparanya alikuwa mrengo ingine, si huyu Baba wa Roma alikuwa mrengo ingine, Musalia akakuwa mrengo ingine. Lakini sisi wote sasa ni timu moja, timu ya broad based. Mimi nawauliza watu wa Funyula, mnasema tusimame pamoja na huyu Wanjala na huyu mtu yangu huyu bwana Oundo, mnasema tuungane. Huyu Oundo mnamwambia afanye kazi na mimi ama afanye kazi na wale watu wa ukabila? Hapana, mimi nataka mumuulize vizuri huyu mjamaa, si ndio? Huyu Oundo afanye kazi na wale watu wa ukabila ama afanye kazi na mimi? Akae hapa kwa broad based ndio tupange maendeleo ya hapa. Sasa mimi nataka niwaulize, hata nyinyi, hata mkipima, wale watu wa ukabila wanaweza kupanga kitu kama hii? Wako na akili ya kupanga kitu kama hii ama namna gani? Tuko pamoja my friends? Mnasema tuungane, mnasema tushirikiane, tutembee pamoja. Funyula hii mtapanga. Bas, mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nataka vile vile niwaambie jambo moja. Ati mmesema? Ati Funyula mnasema? Ati Funyula mnasema? Mbona sijasikia mnasema? Mnasema tutam. Si ndio? Ndio kazi iendelee. Ndio ninyoroshe hii kazi. Tunyoroshe barabara, tuunganishe stima, tufanye affordable housing na masoko na hostels na Nasewa na stadium namna hiyo. Ama namna gani my friends? Tuko pamoja? Kwa hivyo mimi nimefurahi sana kufika hapa. Sawa sawa. Wacha nichukue nafasi hii. Ijumaa ijayo tuko na program ya Nyota. Wale vijana mko na biashara namna hii namna hii, saa hii tunafanya training.
Tunataka kusaidia vijana wale wako na biashara ndogo ndogo, tuwasaidie tuinue biashara yao. Next Friday tunatoa pesa milioni 120 ya vijana wa hapa Busia, tuwapatie pesa wainue biashara ya watu wa Busia. Mnanielewa jameni? Kwa sababu maisha ni kupanga na pande zote. Kwa hivyo mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Wacha nimuulize ndugu yangu Paul Otuoma atusalimie.
Haya, watu wa Funyula oye! Wangapi wanasema ni two term? Iko rafiki kushinda huyo? Simuona Mheshimiwa William Samoei Ruto ni rafiki yetu. Alianza na sisi akiwa mbunge, bado ako na sisi. Hiyo mambo yote amesema, mnataka tena tuwache iende msitu? Mnataka barabara ya Mlwanda, mnataka border post Mlwanda, mnataka soko Mlwanda, mnataka hizi manyumba ziishe, mnataka ile EPZ na sewa ifanye. Sasa tukikata itakuwa namna gani? Unajua wakati ile vile amesema, sisi kila watu walikuwa nje yao, sisi tulikuwa na Agwambo, si kweli kutioda, lakini Agwambo akashikana na Ruto. Bahati mbaya Mwenyezi Mungu amemchukua, na yeye mwenyewe amesema sisi tukae na William Samoei Ruto. Si mzee ya boma anapanganga boma yake, sisi tumepangwa mzuri. Na uzuri Ruto sio mgeni kwetu, si mumekuwa naye hapa mbeleni? Si mnakumbuka siku zile alikuwa tunazunguka zunguka hapa, si alikuwa anazunguka hapa na ile Range Rover yake, hata akatujengea ile Nanderema Girls St Clair's, si yeye ndiye alitujengea, yeye ndiye alitufanyia harambee pale akatujengea. Sasa Mungu amemsaidia, yeye ni rais. Mnisikize vizuri, Mungu amemsaidia, yeye ni rais. Na wakati ile hatukukuwa na yeye, si ndio? Na sasa saa hii omusami abolanga ati simuyeka kukukuisire handu hakonye mbachi. Sisi tulikuwa tunatafuta shoka lakini upepo imetuletea. Wangapi wako na William Samoei Ruto? Mnakubaliana hiyo? Tutembee pamoja. Hata watu ya ODM, watu ya UDS tumesema tukue pamoja. Sasa Mheshimiwa Your Excellency, nafikiria pia iko ile MCA ya hapa anaitwanga Kedereo. Wacha tu nimtambue kidogo tu, asalimie tu alafu nirudishe kwako. Kidogo dakika moja.
Asante. Asante, Your Excellency, the President of the Republic of Kenya. Watu wa Nangina oye! Watu wa Nangina oye! Watu wa Funyula tutam! Asante sana Rais kufika hapa kwetu. Wewe ndio rais wa kwanza kukanyaga Nangina Ward, na ubarikiwe sana. Sisi tunakupenda, hata ukirudi huko jua watu wa Nangina wanakupenda. Nangina mna furaha, mna furaha na hao viongozi wetu. Asante sana, asante sana Rais.
Asante sana watu wa Funyula, hamjambo? Emirembe kyomwami musanga romkani. Rais, sisi ni shukurani, tunashukuru tena tena sana kwa yote hayo ambayo umetufanyia. Umefungua serikali yako, pahali tunaenda tunafunguliwa mlango, tukiomba chochote ambacho tunataka tunapewa. Tunasema asante sana tena asante sana. Mimi na wewe tumetoka mbali, usiwe na wasiwasi na mimi. Tumetoka mbali, vile Baba Raila Amolo Odinga alisema tufanye na wewe kazi, sisi hatuna budi tutatii amri ya Baba Raila Amolo Odinga vile alituahidi tufanye kazi pamoja. Na rais, ukimalizia, kunazo mambo mingi sana tunataka hapa Funyula. La muhimu mambo tu mawili nikisimama hapa. Kulikuwa na mradi ya irrigation hapa Mnana, Lower Sio Irrigation Project. Imekwama since 2016. Tunaomba ukirudi uite wale ambao wanahusika tuone vile tunaweza ifufua ili watu wetu wapate maji ya kulima wakati wa kiangazi, kwa sababu hapa Funyula kuanga na shida mvua, saa zingine mvua inakuanga inapotea. Ndio maana tulikuwa tumefanya huu mradi. Jambo la mwisho tena la muhimu sana Rais, ni mambo ya Mlwanda Border Crossing Point. Nataka kurudia tena, ukimaliza hizo barabara, mambo ya Mlwanda Border Crossing Point, tafadhali tuwekee mkono mkazo mpaka tumalize. Na kwa hayo tunakuambia asante sana. Mwenyezi Mungu akubariki, tunaweza endelea kufanya naye kazi. Asante sana.
Introduce mama yetu Catherine Omanyo. Sema tu Mlembe.
Anayekupenda, mumeona hizi affordable housing, njia iletwe, stima iletwe, surely hata kama hauna macho, tafadhali anza kuona. Hapa Busia mwenye anatushika, mwenye anatembea na sisi sahi ni President William Samoei. So wengine wasikuje huko na uongo zao hizo. Sisi tutaki maneno, tunataka maendeleo. Mubarikiwe sana.
Haya, sawa sawa sawa. Funyula hoye! Funyula hoye! Yaani kuna lift hapa, lift nyingi zimeingia hapa. Yaani hata wataalamu wa kumaintain lifts watatoka hapa Funyula. Nyinyi ni watu wa ajabu. Mradi huo ndio sisi tunasema katika Kenya nzima tushikane na Mheshimiwa Rais. Hakuna mambo mengine. Mkiniona hapa muone Weta, munaona Oparanya, munaona gavana wetu. Mi nawaambia wale wengine watapata nafasi hapa, watapata ama mnatuhadaa? Mtasimama imara na Mheshimiwa Ruto. Asante sana, sisi ni wa broad based, na pia msisahau hapa hapa Mheshimiwa Rais alichagua msichana wetu.